Tusikilize somo la Injili. Injili kadri ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 23. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na makuhani na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tunapotafakari neno la Mungu leo tarehe 7 ya mwezi Agosti, sehemu ya Injili takatifu tuliyosikia inaelezea namna ambavyo wanafunzi wa Yesu walimtambua yeye. Yesu anaanza kuwauliza swali akiwa hajajitanabaisha kama Kristo. Yeye alijiita mwana wa Adamu ili kutaka kujua kama kweli wanafunzi wake wamekwisha kumtambua yeye ni nani, kama bado wanamtambua kama Yesu katika hali ya kiwanadamu au wanamtambua kama Kristo kwa zile kazi ambazo yule Masihi aliyetarajiwa kuja kuzifanya na amekwisha kuzifanya, kama umekwisha kumtambua kupitia kazi hizo. Petro anajibu vizuri sana kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Sasa Yesu anamwambia Petro kwamba, na anamuita jina lake halisi kabisa la mwanzo, anamuita Simoni Bar-yona, kuonesha kwamba yeye kama Simoni Bar-yona asingeweza kumtambua Yesu kama Kristo, bali kwa ufunuo kutoka kwa Mungu. Baada ya kuwa ametambua kwamba sasa Petro amekwisha kuiva, amekwisha kuyajua mafundisho, sasa anampa mamlaka na anamuita mwamba, Kefas, Petro, kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kumbe tunapomtambua kama Kristo, tunapomtambua Yesu kama Kristo, pale tunakuwa tumetambua kazi zake anazozifanya. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya Yesu na Kristo. Haya ni majina mawili yenye utofauti, lakini ya mtu mmoja. Yesu kama mwanadamu, lakini unapomwita Yesu Kristo, manake unakuwa umetambua zile prerogatives ambazo Yesu, zile kazi ambazo zinamfanya huyo Yesu kuwa Kristo, na ndizo alizozifanya, na wa Petro akatambua, na ndiyo maana anamuita Yesu mwana wa Mungu, na anamtambua kama Kristo na anampa kazi yake. Lakini cha kushangaza, Petro anakosa kitu kinaitwa consistency. Anashindwa kuendelea kumtambua Yesu kama ni Kristo. Anapozungumzia mateso yake, Petro anageuka sasa, anarudia tena hali ya binadamu. Ule ufunuo uliotoka kwa Mungu kumtambua Yesu kama Kristo unatetereka, unapotea. Anamwambia haya mateso hayatakupata. Sasa hapo Yesu anamkemea na anamwona kwamba Petro bado alikuwa hajaiva vema. Anamwambia nenda nyuma yangu Shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Wapendwa katika Kristo, sisi huyu Yesu ambaye tunamfata, Kristo ambaye tunamfata ni Kristo wa mateso, ni Kristo wa msalaba. Kama tukitambua hilo, na sisi maisha yetu Tukayafungamanisha na mateso ya Kristo, basi tunapata utukufu. Lakini kama tukimchukulia huyu Yesu katika hali ya wanadamu, hamna kuteseka, tunataka mambo ya raha, mambo ya furaha daima, tunakuwa tujamtambua kama ni Kristo. Sasa sisi wafuasi wa Kristo tutambue kwamba tunamfata Kristo wa mateso, kwani kupitia mateso tunaingia katika utukufu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.